Tunaungana na watu, taasisi na jumuiya za kimataifa kulaani na kukemea vitendo hivi vya kihalifu vya utekaji na mauaji. Pia tunaunga mkono wito wa viongozi na watu mbalimbali wa kufanyika uchunguzi wa kina na wa haraka ili wale wote waliohusika na matukio hayo wafikishwe mbele ya sheria. Tunatambua kuwa taifa letu la Tanzania kwa miaka mingi limejulikana kama kisiwa cha amani, udugu na mahali pekee Afrika ambapo raia wake licha ya tofauti zao za kikabila, kiimani, kiitikadi na kiuchumi tumeweza kuishi kwa umoja, amani na kindugu. Kila mtu alihakikisha anaimiliki tunu hii na kuilinda. Lakini tukiangalia hali ya sasa ya nchi yetu, tunaona tunu yetu ya undugu na amani imeshambuliwa. Hii inatokana na matukio yaliyotokea nyakati za karibuni za watu kutekwa, kuumizwa na hata kuuawa. Tunajiuliza, nini kimepotea kwenye tunu yetu hii? Taifa letu limekosea wapi? Je, uongozi na mamlaka husika pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu na maarifa hata kushindwa kudhibiti hali hii? Sisi maaskofu hatuamini kuwa makundi haya ya kihalifu yana nguvu kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivyo tunaviomba vyombo vyetu hivi vitimize majukumu yao ili kurudisha heshima ya taifa letu ya kuwa kisima cha udugu na amani. Tunatoa pole kwa ndugu na familia za wale waliouawa na tunaombea marehemu wote pumziko la amani mbinguni. Aidha, tunatoa pole kwa wale walioumizwa au kujeruhiwa katika matukio haya ya kihalifu. Hivyo maisha na utu wa mtu ni lazima viheshimiwe na kulindwa kwa nguvu zote. Pia na wale wote ambao hawakuwajibika kwa kadiri ya nafasi zao wawajibishwe. Uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtu ameumbwa kwa sura na mfano wake Mungu mwenyewe. Udugu kuponya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.